Cannot nare. If I had 10,000 tongues, it still won't be enough. What shall I render? What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render? What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me.
Makofi kwa Bwana. Asante, praise. Today we are going to read from the book of Deuteronomy, chapter 30, verse 19 and 20. We'll be reading various books as the Spirit will be revealing to me. The next book we'll be reading again, it is Luke chapter 4, verse 6 to verse 8. I would like someone to read in Kiswahili and another person to read in English.
I read by the grace of God. This day I call the heavens and the earth as witness against you that I have set before you life and death, blessings and curses. Now choose life so that you and your children may live, and that you may love the Lord your God, listen to his voice, and hold fast to him. For the Lord is your life, and he will give you many years in the land he swore to give to your fathers, Abraham, Isaac, and Jacob.
Pia nasishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. 20. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwa hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zote, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa watawapa.
It is my prayer this morning as I humble myself before you that you glorify your word this morning. And I pray that God, you glorify yourself in your servant, the rivers of life. Let your word flow through her as we listen, as we hearken to your voice this morning. In Jesus' name I pray. Amen.
Vile ambavyo tumesikia asubuhi ya leo ya kwamba Ni lazima tule balanced diet. Katika balanced diet, katika lisho bora, kuna vyakula vya kujenga mwili, kuna vyakula vya kupatia mwili afya, na kuna vyakula vya kupatia mwili nguvu. Bwana asifiwe. Na kuna pia vyakula vya kupatia mwili kinga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika kumwabudu Bwana, wakati unapolisoma neno la Bwana, wakati unapolihubiri neno la Bwana na kuwafundisha ama na kufundishana, hiyo ndiyo tena ibada kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu anajidhihirisha kwetu kupitia kwa neno la Bwana. Tunamjua na kumfahamu kwa kupitia kwa neno lake. Tumfahamu na kumjua zaidi. Tunaposoma neno hili, tunajua jinsi ambavyo anapenda mapenzi yake yawe juu yetu, na vile sisi tunafaa kuyatenda mapenzi yake kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Njia moja ya kumpenda Bwana ni kukua na utiifu. Hii inamaanisha tunampenda na tunamwamini. Bwana asifiwe. If you to trust him and to love him. Jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Moses anatuambia, anaambia wana wa Israeli, mbele yao amewaweka na mbingu zinashuhudia kuna baraka. Wakitaka kuishi kuna kuchagua baraka. Na baraka ni nini? Baraka ni neno la Bwana. Asifiwe. Bwana asifiwe. Na haya yote tunayajua tu kama jambo la kwanza, we should know the real worship is when we know God. Who is God? Maana hutamwabudu Mungu usiyemjua. Lazima muabudu Mungu unayemfahamu. Daktari alitufundisha ya kwamba Mungu ako na kingdom yake. Na katika kingdom ya Mungu kuna amri, kuna rules ambazo zinafaa kufuata. Mungu kwanza anakaa katika utatu: Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kumtukuza Bwana. Na hao watatu hufanya kazi katika umoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jinsi gani utajua kuna Mungu? Zaburi 90:1-2 inasema hivi: a dwelling place throughout all the generations. Before the mountains were born, before the earth existed, Lord existed. Bwana asifiwe. Kabla Mungu hajaumba mbingu na dunia, yeye alikuweko. Na Mungu ni mkuu kuliko yeyote. Ako na ukuu wake, ako na nguvu zake ambazo tunazitambua tukiangalia katika dunia. Tukiangalia mbingu inatangaza utukufu wa Bwana. Tukiangalia anga inatangaza utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu ni mwenye maarifa na nguvu nyingi. Kwa hivyo alikuwa na uwezo mwingi. Wakati aliposema na kukuweko na ardhi, kukuweko na dunia ikakuwa, kuwe na mbingu ikakuwa. He was just commanding, he was just saying a word na ikakuwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni wa aina gani? Our God is all knowing. He knows all things at always. He knows everything at all times. And the key here is to worship him.
Bwana asifiwe. Anakujua, anakufahamu, anajua udhaifu wako, anajua jinsi ulivyo, anajua uoga wako. Akikaa katika kiti chake cha enzi, anakutazama na kukujua zaidi. Anasema, I know you. I know your destiny. I know your fears. I have power. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na tutajuaje mapenzi haya? Tutajuaje Mungu ni mwenye uwezo na mamlaka na nguvu? It is by worshiping him, God. Whether we are overwhelmed with difficulties, trials, persecution, stress, he knows us. Just focus on him, and he's going to change everything around us. God is all present. Where can we hide? Utajificha wapi? Wakati unapoenda katika chumba chako ndani na uombe, anakusikia. Finally, about God. God is spirit. Tulifunzwa ya kwamba we should worship him in spirit and in truth. The truth, it is his word. God being a spirit, there is a way he created us in a special way that we are able to connect to him in spirit. Deep in our minds, we will hear God speaking to us. We will hear God talking to us. Our conscience will never lie to us that God exists. Sometimes huwa tunasema, kitu kilikuwa kinaniongelesha. What was that speaking to you? And the voice of God speaks in whispering. It is not loud. The voice of Satan is very loud and it attracts you very easily. Ukisikia unageuka haraka. Lakini unapogeuka, kuna roho ile ya ndani inakuongelesha, inakuambia fanya hivi, usifanye hivi, do this. So God will always command your steps. God will always command your life. Praise Jesus. Praise Jesus. Worshiping God through obedience. True worship is based on the desire to honor God. Bwana asifiwe. You discover the way he wants his things to be. His ways is always the best. Bwana asifiwe. Kingship. God testifies to Samuel and says, I have found David the son of Jesse, a man after my own heart. He will do everything I want him to do. Why David was a man after God's heart? Character of David. David was very humble. David always humbled himself before the Lord. David was very respectful. David was very trusting. David loved God with all his heart. And David depended on God all his life. He committed sin. He was very ready to repent. Being a king, he was very ready to repent. That's why God is pleased in him, that David will do his will. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. How many of us, when we are worshiping, we do the will of God? When we are praising, we are doing the will of God. But how many of us connect with God in spirit and pleases him? We leave this place not having anything. Why? The reason is, actually, we don't know the real God we are worshiping.
Because if we know the real God we are worshiping, then no one is going to force you to humble before the Lord. No one is going to force you to be obedient, to hearken to the voice of God. Bwana asifiwe.
Amen.
And our actions will speak louder. So our mouth will and our lips will say, we love you, God. But our mind, our soul, our heart, it's very far. Surely, we are not worthy to worship him. We are not worthy to worship him because we don't have the characteristics and the character to please him. It's a high time we should disconnect ourselves from the fleshly things, the desires of the flesh.
Amen.
Praise Jesus.
Amina.
Someone to read Luke chapter.
Nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. 7. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Tempted. Jesus chose to obey God's will by humbling himself. He knew he loved the Father. And Jesus is teaching us about worship by the way he lived. He was tempted, but he didn't commit sin. Shetani akamwambia, nimekupa hii yote, hii mali yote, ukinisujudu tu nitakupatia. Jesus rebuked Satan na akamwambia, imeandikwa. Akamwambia aje? Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. If you know God well enough to him, then you will trust and obey him. You will walk according to his will. You will walk according to his righteousness. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. For you to do the will of God, you need to obey him. Another person who is really very obedient to God in the Bible in Genesis, Abraham. Abraham expressed his love to God by being obedient. God knowing Abraham very well, he had waited for a very, very long time without having a son of his. Now God promised this son to Abraham. When the son comes, God again asked Abraham, I want you to give me a sacrifice, a sacrifice of your only, only son. That was a testing time of Abraham. God wanted to test the faith of Abraham and the obedience of Abraham. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Abraham akaamka asubuhi mapema, akamchukua Isaka kuenda kwa mlima Moria ili kumtolea Bwana sadaka. Isaac anauliza, Baba, tuko na kuni, tuko na moto, ni wapi? Wapi dhabihu? Anamwambia tu Bwana ataleta. That is the kind of faith we should have. Jesus is telling us in the New Testament, kama tukiwa tu na imani kama mbegu ya haradali, tutaambia mlima huu songa na usonge.
Are we suffering in our life? The answer is so simple. We don't have faith in God. We are not obedient to his voice. Because if we have faith in God, then we mean we love God. Then it is easier for us to obey him. Praise Jesus. Praise Jesus. Where is our focus? Where is our focus? For us to focus on worshiping God in truth and in spirit, we should love God with all our heart, mind, and with all our strength. When we are still strong enough, we should do things that is going to please God. We should not wait in your olden days useme, Mungu, nipatie nguvu niende nikuabudu. Then God is going to push you to your destiny. It was in Deuteronomy. Moses is reminding the children of God, if you are going to choose God, then you are choosing life. Because God is life. God is the one who gives us life. When we breathe, we are breathing life. We are breathing God himself. Praise Jesus. Praise Jesus. Impossible before God. God is all powerful. Praise Jesus. God is all powerful. And when we worship God, worship brings the presence of God. Worship, it is in Exodus chapter 14, from 14 to 30 there, if you read all of it at your own time. Mungu anasababisha moyo wa Farao kuwa mgumu. Kwa sababu gani Mungu anasababisha moyo wa Farao kuwa mgumu? Bwana anataka kujitafutia utukufu kwa jeshi lote la Farao, Farao mwenyewe na Wamisri wote wajue hakika kuna Mungu aishie. Ni mkuu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wana wa Israeli wanapotoka Misri, Farao anawafuata na jeshi lake. Wakifikia bahari ya Shamu, wanaanza kufadhaika. Lakini Musa akawaambia, simameni imara muone wokovu wa Bwana. Bwana asifiwe. Akafuata jinsi Mungu alivyokuwa amemwelezea hapo mbeleni, ya kwamba wana wa Israeli wananililia nini? Musa, uko na fimbo. Musa akasimama, akainua fimbo yake juu ya bahari. Mara Bwana akasababisha upepo wa mashariki. Upepo huu ukavuma, ukakuja kwa nguvu yote ya Mungu, ukawagawanisha bahari, ikatengeneza njia, wana wa Israeli wakaingia, wakaanza kupita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiposa sisi husema pasipo na njia Bwana hutengeneza. Because he is the final authority in your life. If you don't have a destiny, God is going to create a destiny in you. God is going to make a destiny in your life. God is going to be powerful in your life. God is going to do miracles in your life. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. God reveals himself to us through the Ten Commandments. As I said earlier, in every given kingdom, there are rules.
There are laws to govern that kingdom. Praise Jesus. Praise Jesus. The first commandment says, you shall love, you shall have no other gods before. You shall not make yourself an idol. God refuses to be reduced. God cannot be made into physical likeness. Hauwezi ukatengeneza Mungu ule Mungu unaona. So some religions that make us bow down before the idols, they are breaking the 10 Commandments. They are breaking the life. They are choosing death. They are neglecting to follow the rules of God. In simple, they are disobedient. Praise Jesus. The moment you start worshiping your own idols, how do we worship idols? It is so simple in our setup at this. For me, at times I find I worship my job more than God. Why? The time I wake up to go to job, very early. And I'm very punctual. When it comes to the house of the Lord, am I punctual? Do I wake up early? So, when January starts and ends in December, and I'm complaining, am I really worthy to complain before God? Why? So when I worship idols, I'm choosing death. And when I choose death, curses are going to be upon my generation. My generation is going to be cursed. Praise Jesus. Mimi na uzao wangu wote utalaaniwa, maana mimi sijamwabudu Bwana Mungu wangu. Nimedhamini kazi kuliko Mungu. Ikiwa ni kazi ya Mungu, siitendi kwa moyo wangu wote, siitendi kwa mawazo yangu yote, ninaitenda bora nimefanya. And when it comes to God, bora nikienda kanisani, bora pastor ameniona. When it comes to praising and singing, I want to sing someone else to see me. I want to sing for them to know I know how to worship. Whom am I worshiping? Who am I worshiping? I'm worshiping my fellow human beings. And remember, when we don't declare, in Psalms it says, David says, the heavens declare, the skies declare, the mountains will declare, the trees, the nature, it will declare. The valley, the mountains, it will declare the beauty of God. Are we created? We were created to have a relationship. Moses is saying, tuunganike, tukiunganika, tukishikamana na yeye, hakika anaenda kutubariki. And he is going to push us to our blessings. Israel, they were to be pushed. So the eastern winds when came, they were pushed. Ule upepo uliwainua ukawavusha bahari ya Shamu, wakaingia katika nchi ambayo walikuwa wameahidiwa. Bwana asifiwe. Mara ngapi tumekosa baraka zetu? We have missed the opportunity so many times of our blessings. Mungu wakati anashuka anatupata sisi tuko kwa mambo zetu, tuko katika shughuli zetu, hatuna wakati wa kusoma neno lake. Maana usiposoma neno lake hautaweza kumshinda shetani. You shall only worship Lord your God, and you shall only serve him, no any other God. So where is our focus today? Where is our focus today? I love you. Now remain in my love. If you obey my commandments, you will remain in my love, just as I have obeyed my Father's commands. Jesus. God wants you to worship him. He is looking for people who are worshiping him. Ila kazi mahali unafanya imekushika. Huenda hali umesafiri imekushika. But unahisi ndani mwako, there is something I have missed. That thing you are missing, it is the love to be, it is your love to be connected to God. You are missing something. You are seeing there is a gap. You are seeing there is a gap. The same way in every given marriage, a husband is supposed to be full of love. And when the husband loves the wife, the wife should, for us, God has loved us. We should automatically submit. We should be under his submission. We should be under his authority. Praise Jesus. Have any excuse for not submitting to God's commandments. Jesus submitted. Eh? Jesus submitted. Anasemaje? Eh? As the Father loved me, I have loved you. He taught us who God is. Praise Jesus. When he obeyed the commandments of God, he taught us how to obey God. Praise Jesus. And thus he says, I'm the way. Without me, you cannot go to the Father. You have to go through me. You have to know the word. You have to accept me. You have to live in me, and I live in you, for you to produce fruits. If we don't live in Jesus, what are we going to produce? We are going to produce bitterness. We are going to slander each other. Tutasengenyana, tutachukiana. Hatutaweza kushare kile kitu ambacho tuko nacho. Hata kile kipawa uko nacho hutaweza kumbariki naye mwenzako. Na Mungu ametupatia hizi vipawa zote ili tukaweze kutiana nguvu. Maana katika hizi vipawa ndipo tunapomwabudu katika haki na ukweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jesus obeyed God's will. Even the time he knew that God loved him and gave him to the world to redeem the world. And the way he would redeem the world, he was supposed to go on the cross. The crucifixion was not something good. The crucifixion was a deadly punishment during the Roman Empire. No man could ever endure the pain of the crucifixion. Praise Jesus. Praise Jesus. But he humbled. Wakati alijua ilikuwa yatimize mapenzi ya Bwana, akalia akiomba akisema, Baba, wacha mapenzi yako yatendeke. Moyo wangu uradhi, lakini mwili wangu umeisha nguvu. By praying, the angel of God ascended from heaven and strengthened him. When we ascend to the throne of God, that is where we receive our joy. That is where we receive our strength. That is where we receive our confidence. Because in Hebrews it tells us to approach his throne.
With the confidence. That is where we receive our mercy and grace to assist us in our daily life. Praise Jesus. Praise Jesus. When Jesus endured the pain on the cross, God had to glorify the Son, and the Holy Spirit glorified the Son, and Son glorified the Father. And above all, the Father gave Jesus a name which is above all names. Praise Jesus. That he says, every knee shall bow, every tongue shall confess. Finally, the east wind I talked in Genesis, it is coming again in Revelation. The east wind presents and comes with God's judgment. Upepo wa mashariki unaashiria hukumu ya Bwana. Wakati malaika atapiga tarumbeta, upepo huu utavuma kote duniani, utakusanya watu wote, na Yesu atashuka kutoka mbinguni, atakuwa katika anga, na yeyote atakayemwona atasema, He is Lord, He is Lord, He reigns, He reigns, He is Lord, He is Lord, He is a miracle worker, He is a destiny changer, He is a most powerful Lord. Praise Jesus. Be blessed.
Amen. I appreciate our teacher today. Bwana asifiwe sana. Unaposema tupige makofi, unapiga makofi mazuri. Amen. Wow. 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 Thank you so much. Hey. Amenipata hapo kidogo aliposema kwamba we can be worshiping an idol. Nikakumbuka kweli, tuseme kweli, wakati be real, when you wake up in the morning, ukienda kazini kwako, wamekwambia ufike saa 1 kamili, unaendanga saa ngapi? Unaamkanga saa ngapi? Ha? Si tuseme ukweli. Ukiwa duty bwana daktari, ukiwa duty Kenyatta, wamesema duty yako naanza saa 2 kamili za asubuhi. Huwezi mpaka unajuaga kuna jam. Si wewe unajua kuna jam? Na unajuaga mvua inaweza fanya nini? Unabeba umbrella. Because you prepare. A worship is about preparing and preparation where you are going. Kwa hiyo unajiandaa mapema kwa sababu unajua unaenda kuabudu pesa pale. Usipigie Yesu makofi. Pale unaenda kuabudu nini? Na kwa sababu unaenda kuabudu pesa pale, lazima uhakikishe umeenda kwa masaa ya pesa. When you waste time, unapoteza pesa. Bwana asifiwe sana. Hiyo una worship hiyo vizuri. Hiyo worship. Yaani worship ni kile kitu ambacho unaabudu. Yaani unaona huwezi fanya bila. Na lazima ukiandae vizuri na ufike mahali pale kwa wakati. Kanisani. Ha? 10. Yes, hata wacha tuseme 10, hata wacha tuseme 9. How are you really worshiping God? So kulingana na wewe na shule yako na Mungu, nini unaabudu vizuri? No, unataka walimu wafike saa ngapi? Wapendwa, unajua huyu Mungu tunataka tufanyie maajabu, lakini Mungu mwenyewe hatujajua kumwabudu. Hatujajua nini? Kumwabudu.
Yule mzee anaitwa Atwoli alikuwa anahojiwa kwa TV.
Eh, ni kweli.
Akasema yeye huamka saa 10, saa 9:30, saa 10 amevaa suti yake.
Saa 10 ndio
Kwanza anaenda kwanza kwa gym.
kwa gym anatwanga
Mapema anatwanga gym, anatwanga gym, anatwanga gym.
twa twa twa.
Akimaliza amevaa saa 10:30 amevaa suti yake. Sasa wewe unasema Atwoli anatupigianga kelele. Atapiga kelele sana utamsikiza. Kwa sababu anajua kufanyia worship yake mazoezi.
Preparation.
Preparation. We must raise a standard of worshiping.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasoma nikiwa ningali kwa shule ile ya kawaida, wacha hii yenye niko sahihi ya Biblia.
Oh,
Nilikuwa nasema the earliest bird,
catches
yani ndege ambaye anaamka mapema sana, yeye ndio upata nini?
yaani sasa iko 90 na tano.
Jambo ni nini tena?
Hiyo hiyo ya mchanga hiyo.
Oh, inakutana na vitu ambavyo vya kwanza vimeamka asubuhi, inashiba.
Eh, hiyo.
Bwana asifiwe sana. Ati Biblia inasema na Joshua akaamuka na wana wa Israeli asubuhi na mapema.
Na mapema.
Maria Magdalena na kina Salome wakaamuka asubuhi na wanaenda kumwabudu Bwana Mungu wao.
Na mapema.
Wakina Petro kama bado wanalala. Magdalena na Salome waliamuka asubuhi kwenda kumwabudu Bwana. Choose life. Nilipenda kitabu nilisoma. You either choose life or death. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kizuri amejisema. Anakuwa mzembe sana. Kuamka kwenda church. Hapa anakuwa mzembe. Natumia yeye maana hata nipiga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mama Nesti mwambie kazi inatakiwa saa 10. Ay. Kwanza anaambiaga nani, unisetie alarm. Wacha yangu ya maombi hata hiyo anaona hiyo disturbance. Alarm. She's very punctual. Hata sisi ukesha hapa na Jimmy. Nimesoma ethics.
Oh.
Wacha niwache hiyo maneno. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amenitoa kwa hiyo. Fanya kazi nzuri.
Oh, asante.
Na chakula ambacho huwa nakula, mnachanga chakula mpaka nakula kule kwangu. Mnafanya kazi nzuri. Madengo mnafanya kazi nzuri. Watumishi wa Bwana, daktari, umevaa vizuri, mnafanya kazi nzuri. Pigieni Yesu makofi mazuri, patieni Bwana sadaka nzuri ya makofi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. You are doing a great job. Pasipo nyinyi Bwana, hatuwezi kuwa tuko mahali hapo siku ya leo. Wamama yani unamaanisha Violet, you ulipiga ile mvua yote ukaenda mpaka pipeline. Jipigie makofi. Pigieni makofi. That's a good work. Bwana wainue sana. Mnafanya kazi nzuri. Mnafanya kazi nzuri. Mnafanya kazi nzuri. Nakorito. Hawa wapendwa wanafanya kazi nzuri.
Oh, amen.
You are good.
We celebrate God.
We celebrate you. Asante Mama Nesti. Tutaendelea kuamka mapema. Pigia Yesu makofi sana. Inuka katika miguu zako mahali ulipo katika jina la Yesu. Napenda kijana Vincent aliniuliza maswali mengi kuhusu Musa na bado namjibu.
Oh.
Bwana awabariki sana. Mna gitaa iko sawa, mnapiga vyombo vizuri. Bwana awabariki. Ha? Treasurer wa mama, ongeza tu bidii na maarifa. But you are great. Ndio wasichana wengine waolewe. Ama kijana wa kwanza lazima ajenge kwanza, ndio vijana wale wa nyuma wajenge. Hizo ni mila, ni utaratibu na tamaduni zenu. Yaani vitu vinatendeka systematically katika mahali ambapo umezaliwa. Lakini nataka kukwambia kwamba hivi Bwana ambaye tunaabudu siku ya leo ni Bwana ambaye huvunja mila na desturi na tamaduni.
Oh, yes.
Yeye huzivunja.
Uvunje.
Because we understand, kama sahihi tunaelewa, the source.
Inatoka kwa nini? The source of light inatoka kwa nini? Kwa jua. Lakini kitabu cha Genesis kinaongea habari za jua kutengenezwa siku ya nne, lakini siku ya kwanza, ya pili, ya tatu vitu vilitengenezwa pasipo the source of light.
Amen.
Yes.
Kwa hivyo Mungu alivunja utaratibu jinsi ambao watu wanajua. Utaratibu mwingine ambao Mungu alivunja ni kwamba tunaelewa na kujua mwanamke lazima akutane na mume ndipo aweze kuzaa. Lakini Mary, Biblia inasema Roho Mtakatifu alimujia na akazaa mtoto ambaye jina lake anaitwa Yesu. Kwa hivyo mila na desturi na kuelewa kwa wanadamu kulivunjwa na mipangilio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sara anapata mimba akiwa siku zake ambazo watu wanaelewa zimepita. Taratibu unaharibika. And he is the only man who can break that.
Oh, yeah.
Najua umekuja hapa, kuna taratibu ambazo zimewekwa katika maisha yako, lazima zifuatwe ndio wewe ukaweze kupokea kile kitu ambao unapokea.
Oh.
Lakini wacha nikwambie, nilikwambia mwaka huu ukianza, hatuwezi kupigana. Tunaye Baba ambaye anavunja mila, anavunja utaratibu wa watu, anavunja kuamini kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu Baba yuko pamoja nasi siku ya leo, atavunja kuamini kwa watu na yale mapepo watu wameamini. Kunaye Mungu mbinguni ambaye anaweza kuvunja vitu hivyo na akaweza kuleta mipangilio mipya ndani ya maisha yako.
Amen.
Inulia Yesu mikono juu. Nipe wimbo. Imba ukijua kwamba kunaye Mungu. Zile mipangilio zote watu walipanga, watu walipanga lazima ukapata baskeli kwanza ndipo ukapata gari, lakini Mungu anaweza akavunja. Mungu huvunja, anaweza kaanza vitu kinyume na desturi na kuelewa kwa wanadamu. Haleluya!
Amini Yesu ni muweza yote yaliyonishinda mimi anaweza. Naamini Yesu ni muweza yote yaliyonishinda mimi anaweza. Naamini Yesu ni muweza yote yaliyonishinda mimi anaweza. Naamini Yesu ni muweza yaliyonishinda.
Yaliyonishinda anaweza. Mambo ya dunia hii
Oh, Bwana.
yamekuwa mazito kwangu kuyabeba, bali mizigo yangu yote Masia naleta kwako.
Imekuwa mazito Bwana. Bwana anayeweza taratibu.
Unipokee mimi mwanao, maana niko mikononi mwa mfinyanzi, kama yangu ninazileta uniokoe.
Pokea Yesu. Funga macho yako. Tazamia Yesu. Weza ulishinda.
Yesu Kristo, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Bwana wetu, katika jina la Yesu Kristo, Baba wa milele, Baba wa milele, Mungu ambao unaweza. Mwambie Yesu akutakase, atakase nyumba yako na watoto, atakase boma lenu, atakase unapotoka na kuingia. Ni yeye Mungu ambaye anaweza. Katika jina la Yesu, ni yeye Bwana, ni yeye Bwana, ni yeye Bwana, ni yeye Bwana. Haleluya. Bwana wa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa milele, Mungu ambaye unaweza, vita vyetu Bwana ni wewe Yesu. Asante kwa wema wako na fadhili zako Bwana, hatujashinda Bwana katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu asante katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, hurumia watoto wako, wahusishe katika jina la Yesu. Tuko utaratibu wako na nguvu zako za kiroho, ukaweze kutenda kazi Bwana, katika jina la Yesu Bwana. Ingiza watu wako Bwana, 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 Bwana wa milele, Mungu aliye hai Bwana, Mungu usiyeshindwa Jehova Nisi, naweka Bwana kanisa lako mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Mungu, taratibu wote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tembea ukiwa ukitembea ukaweze. Haleluya, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Bwana wa majeshi, Baba wa Yesu, haleluya, haleluya. The name of Jesus. Hallelujah. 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 Mpe masikio katika jina la Yesu. Amen. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus, you reign. Hallelujah. Asante. Mwalimu amefundisha katika kitabu cha Luke chapter number 4 verse 6 to 8. Wakati ambapo shetani alienda kumjaribu Yesu, akamwambia, nimepatiwa mamlaka ya vyote ambao unaviona, nami napatia yule ambao nampenda, ikiwa tu utanisujudia. Yesu alimwambia imeandikwa. Na kwa sababu Yesu alikuwa ni neno, na yeye akajua kwamba kitu gani ambacho kinaweza kushinda nguvu hizi za huyu mtu ambaye amenikujia, alijua kwamba ni neno ambalo liko ndani mwake. Nilikuwa naambia watumishi wa Bwana na ndoto zile ambazo Mungu aliniletea katika maono wakati wa siku nikimaliza maombi, siku ya kuamkia Friday kukiamkia Saturday, Bwana akanionyesha mambo, na haya ndiyo mambo ambayo yako katika maandiko hayo. Mungu akanionyesha nimeitwa kwenda kwa mazishi, na mazishi ambao nilikuwa nimeitwa, niliitwa kwamba na wachungaji wakubwa sana, kulingana kwamba na masomo ambayo nimesoma siwezi kuwataja majina. Ndipo kwamba wakanipeleka kwa mazishi, nikaweza kusaidiana kwenda kuzika. Lakini ajabu ni kwamba katika mazishi yale Sanduku hiki ambacho kwamba tulikuwa tunaenda kama ni mufu ako ndani, lakini sikufunguliwa nione kama ni mufu, bali ndani yangu nikahukumika kuambia kwamba hii ni Biblia ambayo inaenda kuzikwa. Na Biblia hiyo ilikuwa Biblia nyeusi, iko ndani ya kijisanduku ambacho kilikuwa kimebeba, ni kama kimebeba sanduku la agano, lakini kaburi likawa limechimbwa. Wakati ambapo yule mtumishi ama wale wachungaji walikuwa wamezika ile Biblia ndani, wameweka ndani ya kaburi, wakaniambia nisome mstari katika Biblia yake ambao yule mchungaji alikuwa amebeba. Nikaangalia ile Biblia ambayo kwamba amenipatia, wakaniambia nitafute kitabu cha Waebrania 11. Ndani yangu nikawa niko na kile kitabu cha Waebrania 11, nikasema kwamba kitabu ama karatasi katika kutoka Genesis mpaka Revelation sioni kitabu ambacho kimeandikwa Hebrews. Waebrania 11 ikawa haipo na Waebrania yote haipatikani. Nilipomwambia yule mchungaji, tunapata aibu kwa watu, kwa sababu watu walikuwa wengi, kwa sababu lile neno lilikuwa ndani mwangu nilikariri. Mchungaji yule akanikataza, lazima nitafute. Lakini ndani mwangu nikasikia naambiwa Biblia ambayo ni halisi ya wale wachungaji walikuwa nayo wameizika. Nikaambiwa kwamba hii ambayo iko pale kwa mchanga ambayo inataka kurudishwa imezikwa, lakini wachungaji wakawa wamevaa vizuri. Nilipotoka katika maono hayo, nikakuwa nauliza Mungu, ulikuwa unaniambia nini? Nikaambiwa kwamba Mungu akaniambia katika ufunuo wangu ya kwamba watu wa Mungu waliacha neno kitambo, neno ambalo wangeliweza kufanya mioyo za watu zifufuke tayari lilizikwa. Kwa hivyo wanaabudu wanavyoviona, wanaabudu wanavyovisikia, wanaabudu vitu vingine. Kwa hivyo wakati ambapo mwalimu amefundisha mke wangu akisema kuhusu kwamba Yesu alijibu akasema imeandikwa, nikajua kwamba